Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo? Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Wabunge ambao walikuwa wamelala na kujifunika blanketi tangia walipoweza kuchaguliwa, sasa hivi wanaonekana kwamba wameanza kuamka. Wabunge wengi walikuwa wameziba masikio, hawaambii rais ukweli, lakini inaonekana kwamba wameanza kuamka tena. Ninamaanisha nini mpenzi mtazamaji? Hii leo siku ya Alhamisi tarehe 23 Oktoba mwaka 2025, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Laikipia, mahala ambapo alikuwa kwenye hafla ya mazishi. Viongozi kutoka kaunti ama kutoka kaunti za Mlima Kenya waliweza kumsindikiza pale kama njia moja ya kuonyesha kwamba wako pamoja. Ilipofika zamu ya wabunge kuzungumza, mbunge mmoja wa Laikipia East mwenye anaitwa Mwangi Kiunjuri aliamua kwamba wakati wa kumtetea Rais William Ruto umeisha, ni heri aweze kumwambia Rais William Ruto ukweli, na akamwambia kwamba Rais William Ruto, umekuwa ukiwaambia wananchi ahadi nyingi ambazo hautimizi, ninakuomba timiza hata kidogo. William Ruto kiti kilimkalia moto, ilibaki kidogo aweze kusimama aondoke. Aliaibika. Umaigundua ama umaiona kipindi ambapo umeenda mahala ambapo umekosa, unapata kwamba unaangalia angalia kando, wananiona kweli, wamekumbuka kile ambacho nilikosea. Sasa William Ruto kipindi ambapo Mwangi Kiunjuri alikuwa anaendelea kuzungumza, alikuwa anaangalia angalia kando, wananchi wanamsikia kweli, wanakumbuka kweli kile ambacho niliwaambia kipindi cha kampeni. Ilikuwa imebaki kidogo aondoke. Naomba uweze kumsikiliza Mwangi Kiunjuri, alafu naomba uweze kuangalia uso wa William Ruto jinsi ambavyo alikuwa na react.
Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kichwa promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So, tutalipa na wewe.
Unajua 2027 wananchi hawatakuwa wanasikia story ambazo waliweza kuambiwa 2022, oh, sijui yeye alikuwa anauza mayai, oh, sijui yeye baba yake hakukuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, oh, sijui yeye ni asla. Wananchi wanataka kuona kila ambacho rais amefanya. Vile vile wananchi wanataka kuona kila ambacho wabunge, MCAs, maseneta, magavana wameweza kufanya. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukueleza kwa undani kitu ambacho kiliweza kusababisha mpaka wabunge wameanza kumwambia Rais William Ruto ukweli. Kama wewe ni mgeni, acha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kupromote na kukuza hichi kituo cha Kenyan Media ili tuendelee kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, kuna wale ambao hamjawahi nizoea nikiwa hivi. Sasa hivi mimi bwana, uso na kichwa vyote vinafanana. Niliamua kunyoa chini yote kabisa ili kumuheshimu hayati Raila Amolo Odinga. So hiyo ndio njia yangu ambayo niliweza kuchagua kumulilia Raila Odinga na kukubali mchango wake ambao aliweza kuleta katika taifa letu la Kenya. Ukiangalia uhuru ambao kama sasa hivi ninaweza nikazungumza ukweli kuhusu serikali, ninaweza nikaambia serikali hapa mmekosea, hapa ndipo wananchi wameweza kukasirikia ama hii ndio imeweza kufanya wananchi wamekasirika na nyinyi. Uhuru huo uliweza kuletwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So hiyo ndio njia yangu ya kuweza kumuomboleza. Why do you think some of the MPs who are William Ruto allies have decided to tell the president the truth? Number one, wamegundua kwamba Rais William Ruto anaendelea kupeana ahadi zingine.
Lakini zile ambazo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kura za mwaka 2022 hajaweza kutimiza. Mfano, kipindi ambapo alikuwa katika eneo la Laikipia, ameweza kuambia wananchi kwamba wampe miezi miwili tu aweze kujenga kitu ambacho kinaitwa uwanja wa michezo, yani stadiums. Eti kwamba wampe 2 months only aweze kujenga uwanja wa michezo. Ni ahadi ngapi ambazo Rais William Ruto amekuwa akipeana tangia alipoweza kuingia mamlakani? Ni nyingi, mpenzi mtazamaji. Ahadi zingine amekuwa akiwaambia wananchi kwamba oh, sasa mnapaswa kuweza kunipea mwezi moja peke yake niweze kutimiza hizo ahadi. Lakini ahadi hizo hadi wa leo hajaweza kutimiza. Mfano, aliweza kuambia wananchi upande wa Laikipia, unajua aje, President William Ruto promises to build stadiums in Nanyuki and Nyahururu within the next 2 months. Eti miezi miwili ijayo atajenga Nanyuki na Nyahururu. Hebu niambie, procurement itakuwa imefanywa lini? Bajeti hizo pesa ziko wapi? Bana, tuache kudanganyana. Sasa kama bajeti haikuwekwa kwa hizo stadiums, pesa zitatoka wapi? Not unless ataacha kujenga mabarabara sehemu zingine, ama aache kufanya maendeleo ambayo yalikuwa yametengewa pesa, aende kujenga hizo viwanja vya ndege, yani viwanja vya kuchezea mipira, stadiums. So wabunge wamegundua kwamba rais anaendelea kuahidi, kuahidi na kutenga. So ni heri wamkumbushe kwamba kuna ahadi ambazo uliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni, tafadhali jaribu kutimiza. Aliweza kuambia wananchi, unajua aje, vijana wa Gen Z milioni 4 kwa mwaka nitakuwa nawapea kazi. Hadi wa leo ng'o, hakuna kazi ambayo imepeanwa. Akaweza kusema kwamba serikali yake itakuwa inatumia maafisa wa polisi vibaya. Ng'o, siku hizi ukiongea vibaya kuhusu serikali unakuwa abducted. Hata vijana wameanza kuogopa baada ya Raila Odinga kuaga dunia, huenda William Ruto akaanza tena kutumia maafisa wa polisi vibaya, kwa sababu ni Raila Odinga alikuwa amemfinya William Ruto mpaka akaacha kuabduct wananchi. Number 2 au number 3, aliweza kuambia wananchi kwamba atapunguza ushuru. Amepunguza, badala ya kupunguza ameongeza. So at least hao wabunge wamegundua kwamba kuna ahadi ambazo rais aliweza kupeana hajaweza kutimiza na bado anaendelea kupeana ahadi zingine. So ni lazima kwanza wamkumbushe atimize zingine kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Number 2, wabunge hawa wamegundua kwamba 2027 wao ndio watawekewa lawama, wao ndio watawekewa makosa, na huenda wengi wao wakakosa kuchaguliwa kwa kila ambacho wananchi watasema, wewe ulikuwa karibu na rais, mbona hukumkumbusha aliweza kutuahidi kitu fulani katika eneo bunge letu? Unataka tukuchague tena wakati ambapo ulikuwa mamlakani, unajua kwamba ama ulikuwa unajua kwamba rais aliweza kututengea kitu fulani, aliweza kutuelezea kitu fulani, mbona haukumkumbusha aweza kuunda hicho kitu? Sasa hivi ndio unakuja kutuambia tukuongeze miaka mingine 5 ili uweze kutimiza kazi. So wengi wa wabunge wengine, mpenzi mtazamaji, wataenda nyumbani. Na ndio maana wabunge wengine ambao ni wendani wa Rais William Ruto wamegundua kwamba ni heri wamwambie ukweli ili ifikapo 2027 wananchi wasije wakawakaba koo, wawaulize kipindi ambapo mlikuwa mamlakani, mbona mkukumbusha rais? Namba 3, wabunge wamegundua kwamba ground inazidi kuteleza. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wamegundua kwamba ground inazidi kuteleza na iko kwa opposition na wala sio serikali. Kwa sababu gani? Serikali haijawahi timiza ahadi. Kwa sababu gani? Serikali haitaki kumsikiliza mwananchi. Na hizo ndizo sababu. Wazo lako ni lipi?